Kaa. Nisikilize kwa makini sana. Hii ni mara ya mwisho. Usitumie hasira kutekeleza shambulio lolote. Nimekuonya, ninakuonya tena. Usije ukarudia tena. Umenielewa? Haya, nenda kajisafishe. Sima mwanangu, ni rangi gani ulionayo kichwani kwako kwa sasa?
Kivuli hakina rangi, Mr. Maula.
You see?
Kijivu, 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 rangi ya mauti ndo ninaona mbele yangu, Mr. Maula.
Nyoka ni kiumbe hatari sana. Si rahisi maficho yake kuyafikia. Lakini asikiapo sauti ya tai hukosa ujasiri na humpelekea kutoka katika maficho yake aliyokuwa akiamini kuwa ni salama na kutafuta maficho ambayo ni salama zaidi kwake, bila kujua ya kwamba ni hatari kwa maisha yake, kwa sababu tai huweza kumwona kupitia mahangaiko yake. Laiti angekaa pale alipokuwa, isingekuwa hatari kwake. Ndicho ninachokiona kwako Sima.
Mr. Maula, ni lini nitapumzika kuhisi ninachotamani kukimaliza?
Siku ya buriani yako Sima. Jiandae kwa chakula. Mwambie na Emily.
Utakuwa msemaji, mimi nikiwa nasoma mchezo. Na kama kazi itakuwa ieleweki, itabidi tujue kwa nini huyu jamaa amejua kama sisi tunafanya hizi kazi.
Upo sahihi. Tulipopata approach mara ya kwanza, ilibidi tujadili, kwa sababu sisi tunahitaji kazi ili tujue kazi itafanyikia wapi.
Lakini inabidi tuwe makini sana kwa sababu hali ya nchi imechafuka sasa hivi.
Lakini inaonekana kama jamaa anatujua.
Umemkuta bosi?
Yes, yuko huko ofisini kwake.
Nahisi sasa ni wakati mzuri wa kufahamiana.
Okay, mimi naitwa
Bwana Kambona, haina haja ya kujielezea, maana faili lako lote ninalo. Bwana Magige, haya, tunaweza kuongea sasa.
Okay. Tupo hapa kwa ajili ya kazi. Cha msingi ni kujua mlengwa ni nani, location ni wapi na kiasi cha kazi. Na kazi tutaifanya vipi? Kuua, kuteka au kujeruhi.
Tunawezaje kufanyia biashara ya siri kama hizi ikiwa hawa malaya wa bei rahisi wanaingia kama wako chooni? Huoni kwamba itakuwa ni hasara kwetu na kwako?
Kwani mpaka sasa ushakuwa na malaya wangapi? Na kazi yako na hawa malaya vinahusiana nini? Wanakuzuia nini hawa malaya kufanya kazi yako kama unavyowaita? Fanya kilichokuleta. Sawa?
Sawa.
Tunahitaji maelekezo.
Sawa. Hayo ndo maelezo yanayotakiwa kufanyika. Sasa basi, mimi kwa kuanza nitawapa milioni 140, na baadaye kazi itakapokamilika nitawamalizia pesa yenu. Tumeelewana?
Sawa, haina shida.
Hebu subirini kwanza. Mnawezaje kwenda kutimiza kazi ambayo hamjui mlengwa ni nani? Je, kama mlengwa ni baba yenu au mama yenu, mtafanya nini? Muda ni mwalimu mzuri sana pale ambapo maumivu ya wengine Anageuka kuwa furaha yenu.
Emil, nimemkuta bosi.
Yes, yuko ofisini.
Nina mzigo wake nataka nimpatie.
Acha tu nipeleke.
Kwa nini siende mimi?
Hapana, kuna kazi anamalizia.
Okay. Emil. Mbona kama una damu usoni?
Damu. Nimejikwangua kidogo tu hapo, kwa hiyo hata usijali. Unaweza ukaenda.
Fanya kila linalowezekana waongee.
Ingia ndani, usitoke nje. Nimekwambia ingia ndani, usitoke nje, hata itokee nini. Mwanangu.
Wako wapi?
Hamna mtu, niko mwenyewe.
I say wako wapi?
Niko mwenyewe tu hapa. Hamna mtu. Mwanangu, pole. Mama.
Emi, hao watu sio wa kawaida kabisa. Inathamini pesa kuliko uhai. Hata tukisema tuwachie sasa hivi, wanajali maslahi yao. Wanadamu za watoto wadogo. Hiki ni kikundi ambacho tunatakiwa tukiteketeze hapa duniani, kisiwepo katika sura ya dunia.
Siwezi kukubali mpaka nihakikishe damu yao inalipa deni.
Sima,
Ndio boss.
Emil, sikilizeni binti zangu. Ilibaki kidogo ni waue nyie pamoja na wale vijana.
Sijakuelewa boss.
Why?
Vizuri. Nitawaambia sababu endapo mtajibu swali langu. Mnamwamini nani?
Boss, namwamini Yesu peke yake na sio mwanadamu. Hata nikisema kwa sababu naogopa kufa, itakuwa na kudanganya boss.
Sikilizeni binti zangu. Hata mimi simwamini binadamu yoyote. Ninamwamini Mungu pekee, kwa sababu yeye ndiye aliyoniokoa katika mauti. Je, mnataka kujua aliniokoaje? Mwisho wa chapter hii. Sasa nataka niwape kazi ya mwisho. Nataka pini za simu za wale vijana. Pigeni mnavyoweza, ila tu tunzeni sana uhai wao. Tumeelewana?
Sawa boss.
Je, Mungu alimwambiaje shetani juu ya mtumishi wake Ayubu?
Alisema aguse mifupa yake, nyama zake, mali zake, lakini sio uhai wake.
Yes. Sima, kumbuka wewe sio muuaji.
Ndio boss.
Kazi njema.
Asante.
Sidhani kama nitakuwa na muda mazungumzo na wewe tena. One bullet. Nahitaji password ya simu yako. Oh. Kumbe na wewe una mke?
Hello mke wangu. Usijali mke wangu, kazi zimekuwa nyingi, tarudi. Sawa, tarudi.
Kumbe na wewe una familia? Mama yako anafanywa operation kwa pesa uliomwaga damu za watu, kwa pesa ya maumivu na machozi ya watu. Sina jingine, nahitaji password ya simu yako.
7 7 9 8 7 7.
Boss, kwa One Bullet hakuwa na kazi ngumu sana. Simu yake hii hapa. Nimehakikisha nimekagua kila kitu chake na password yake yote naijua.
Ni bora kufa kuliko kutoa password. Simu yako jue na mambo mengi na vitu ulivyovifanya. Umewapa njia ya kujua cheni yote nzima. Alafu uongozi ulikuwa umetrack simu zetu.
Kikosi kazi kinakuja hapa. So muda wanajua sehemu tulipo. Usingetoa password.
Ni kwa muda gani nipo humu ndani kama wangekuwa wametrack? Kwa maana muda wote nilikuwepo humu ndani wangekuwa wameshafika. Kambona, usinilaumu, usinilaumu hata kidogo. Kumbuka mimi ni binadamu. Moyo wangu ni donge la nyama na sio chuma.
Shut up.
Vipi kuhusu hao wengine?
Sima ndo kafika sasa hivi.
Namuona. Naomba uwe makini sana na Sima. Unazijua akili zake. Make hachelewi kuua mtu kule. Kuwa makini sana na Sima. Usimwache peke yake. Anapenda sana kutumia hasira pasipo kutumia akili. So, kuwa naye makini sana.
Sawa bosi.
Naweza kwenda.
Msijidanganye kama kuna hata mmoja wenu anaweza kutoka hapa. Au mkaja mkatolewa kwa namna yoyote ile. Vidume vya mbegu. Vipi? Kidume mwenye mamlaka ya kujiamulia na mikono yake. Hatimaye leo anajua kuomba maji. Leo umejua kuomba. Leo umejua kuomba. Wewe si ni mwanaume ambao unaweza kushika wanawake? Mimi sio wa hivyo. Sio wa kushikwa mwili wangu. Nina mambo mawili tu. Na katika mambo hayo mawili, moja hapo nianze na hili au munipe password.
We Sima! Sima!
Kuliko nikupe password, bora unikate kichwa.
Nataka nikate kichwa? Nitafanya hivyo.
We Sima! Bosi, Sima kila nikimgongea mlango hafungui kabisa na kauloki.
Amekata simu na kuzima kabisa. Hebu sikia, nenda kagonge pale mlangoni, hakikisha anafungua.
Sawa bosi.
Umeelewa?
Sawa.
Fanya haraka. Sima.
Sitokukata kichwa. Sitokukata kichwa.
Nakupa.
Sima. Fungua mlango.
Jana hatimaye mwanamke ametikisa kisiki. Nilizani itakuwa vigumu sana kutoa password zenu, lakini kumbe sivyo ilivyokuwa. Ilikuwa kazi rahisi sana. One bullet. Do you remember me?
No, sir.
Nashukuru sana. Kupitia wewe kazi yangu imekuwa rahisi mno, tena kubwa zaidi. Kupitia wewe nimemfahamu mgeni wangu.
Kweli damu za watu haziendi bure. Tumekwisha. Tumekwisha.
Acha ujinga. Mbona unakata tamaa mapema? Hii ni kazi, pambana, wewe ni mwanaume.
Habari.
Salama kabisa, karibu sana.
Kwa majina naitwa.
Mr. Muki, karibu sana.
Asante sana. Nimepata ujumbe wako, ndio maana nipo hapa.
Vizuri, vizuri sana. Namba yako nimepata kwa Mr. One Bullet.
One Bullet.
Yes.
Nina wiki moja sasa sijamuona wala hapatikani hata kwenye simu yake. Kwani yupo wapi?
Usijali. One Bullet kuna jukumu muhimu sana analifanya, ila muda si mrefu utamuona.
Na kwa nini mimi nipo hapa?
Swali zuri sana. Kwa nini uko hapa? Mimi nina kazi na wewe ambayo nahitaji uifanye, na wewe ndo mtu sahihi kwenye hii kazi. Ya, sima.
Karibu.
Asante.
Na ni kazi gani?
Usiogope, muda si mrefu utaijua. Karibu chai.
Yeah.
Hii inawezekanaje?
Zi,
Yes.
nilikupiga risasi mwenyewe. Hii inawezekanaje?
Mke wangu, unaenda wapi? Hebu tulia basi.
Utakuja kuletea matatizo mimi na mtoto. Kama sikuuawa basi ni laana.
Mimi sifanyi hizo kazi unazozifikiria mke wangu. Nipo kwa ajili ya kutetea haki za watu, sio kwa ajili ya kuchukua uhai wala kutoa uhai wa mtu. Nielewe tafadhali mke wangu. Si kwa hivyo unavyonifikiria.
Vichwa mimi na tatizo gani? Mnafanya kuwafurahisha mabosi zenu kwa ajili ya sifa, kwa ajili ya vyeo. Mimi naondoka.
Mke wangu, usiondoke. Huko nje hakufai mke wangu, hakufai hata kidogo. Naomba ubaki hapa hapa ndani. Please.
Bora magakavu pamoja na utulivu kuliko nyumba yenye kalamu nyingi na magomvi.
Mke wangu, usiondoke.
Hivi unadhani utakuwa shujaa kwa kupinga maagizo?
He's not a toy.
Z, we are not here to compromise. We are just following the order. Wewe endelea kusikilia msimamo wako, lakini muda sio mrefu tunakupeleka mbinguni. Alafu mtoto wako aliyoko shule atakufuata huko huko.
Listen. This has nothing to do with my family. This business is between you and I, not my family.
Zi, umeigharimu familia yako mwenyewe.
Sikia, kwa mwanadamu isingewezekana. Lakini kwa Mungu imewezekana. Kuna usemi fulani hivi unasema hivi, ni rahisi sana kuanzisha vita, lakini haitaisha kama utakavyotaka wewe. Na sasa kazi ndo imeanza. And I see you soon. Very soon.
Nataka kujua ukweli upi?
Ukweli ambao umejificha kwenye pesa zako, kwenye ukimya wako na kwenye macho yako ambayo siku hizi hauwezi kunitazama kwa muda mrefu. Nataka kujua dada yangu amekufa vipi.
Nimeshakueleza hili jambo mara nyingi. Dada yako alifariki kwa ajali.
Ajali haiwezi kuacha maswali mengi hivi. Ajali haiwezi kunifanya niamke usiku nikiwa na hofu. Ajali haiwezi kunifanya nianze kumwogopa mume wangu mwenyewe.
Unavuka mstari na mipaka.
Mstari ulivukwa siku ambayo ulipoamua kuchagua pesa kuliko uhai wa watu.
Wewe hili ulilijuaje?
Nilikuamini Bariki, nilikutetea mbele za watu, nikawaambia watu wewe ni mtu mwema, ni mtu mwenye maono. Nilikutetea nini Bariki? Eh? Ukweli huwa haujifichi milele. Unapoanza kumwogopa mumeo, ujue kuna kitu ambacho umechelewa kukikubali.
Mama, kuna nini kinaendelea?
Njoo mwanangu.
Baba, kuna nini kinaendelea?
Hakuna kitu kikubwa, ni mambo ya watu wazima.
Ndiyo, watu wazima wanapojaribu kuficha ukweli.
Mama, nimeona unaogopa.
Mama yako pia binadamu mwanangu, na binadamu mara nyingi huchelewa kuona ukweli.
Baba amefanya nini?
Wakati mwingine mtu unayempenda anaweza kuwa mtu ambaye hujawahi kumjua kabisa.
Unamaanisha nini?
Namaanisha hata kama ukweli utakuumiza, usiukimbie.
Sitamani baba awe mtu mbaya.
Na mimi sikutaka, lakini ukweli haujali tunachotaka. Mwanangu, hichi ulichokiona hapa, naomba usije ukasema kwa mtu yoyote. Sawa mama?
Halo? Nzuri. Nani wewe?
Mimi ni mtu ambaye aliamua kusema hapana pale ulipochagua kusema ndio.
Unanijua mimi?
Na kujua zaidi kuliko unavyojijua. Najua ulipoanza, najua ulipoanguka, na najua unavyojifanya bado umesimama.
Unataka nini?
Sitaki pesa zako, sitaki maisha yako. Nataka ukweli uonekane.
Ukweli hauna thamani bila nguvu.
Ndio maana wewe una nguvu, lakini huna amani.
Nikisikia sauti ya huyo mtu, kiukweli moyo unaniuma sana tena sana. Mimi nimeshakufa tangu ile siku alipoiua familia yangu.
Sikia tena, nisikize kwa makini sana. Hasira siku zote ni hasara, na hasira huweza kukupelekea kufanya kitu ambacho wakati wake haujafika. Hivyo basi, jaribu kuikontrol hasira yako,
Mpango wangu mimi ni mmoja tu, ni lazima kumfanya alipe.
tena atalipa vizuri sana, lakini kuna namna ya kumfanya alipe ili kila nafsi ya mtu iliyodhulumiwa na huyu mtu iweze kupumzika kwa amani.
Hapo nimekuelewa boss.
Sasa nisikilize, kinachoenda kufanyika si mauaji, ila ni kukamilisha tulichokianza.
Ya, bila shaka tufanye hivyo, maana muda ni mchache.
Unaishi kwa wasiwasi sasa. Ndio maisha uliyochagua. Ulitegemea sisi hatutajua machafu yako yote unayofanya. Mimi nilikuwa najua kila unachokifanya. Nilikuwa nakuangalia. Bariki, wewe wakunifanyia mimi hivi? Ha? Hivi ndivyo malipo yako unayonilipa mimi mke wako? Umemuua dada yangu. Nimemzika, nimemuona, nimeridhika. Ah, Dennis shemeji yangu ambaye unasema amekufa. Wapi kazikwa? Kaburi lake liko wapi? Kwa nini hujawahi kusema hata siku moja, twende mke wangu ukaone kaburi la shemeji yako? Eh? Na mtoto wangu Sima naye pia umemzika? Amekufa eh? Si ndio? Bariki, sikutegemea kwa hichi nilichoenda kukiona. Hayo yote uliyoyafanya kwako, uliona siri kubwa sana unaifanya. Hakuna mtu ambaye anaweza kuiona, hakuna mtu ambaye anaweza kujua. Watu wote sasa hivi wanajua kila kinachoendelea kwako, watu wote wanajua. Bariki, umenishikia kisu mbele ya mtoto wangu. Umemwonyesha picha gani mtoto? Eh? Picha gani umemwonyesha mtoto? Bariki, iko siku dunia na ulimwengu mzima watajua machafu yako yote, na niko tayari kusimama mbele za watu kuongea kile ninachokijua juu yako.
Halo. Hebu fanyeni haraka sana, hapa nyumbani kuna vijana wameingia, hali sio shwari. Fanyeni haraka sana, hapa nyumbani kwangu kuna watu wameingia na wasiwasi huo. Sawa, fanyeni haraka.
Mama, hatuko salama hapa. Naona tuondoke.
Kuhusu hilo wala usiwe na wasiwasi. Kila kitu kitakuwa sawa.
Mimi sio mtoto mdogo tena. Nimeona kila kitu na nimesikia yote. Kama ameweza kukushikia kisu wewe, mimi ni nani?
Kuhusu babako wala usiwe na wasiwasi naye. Mimi kila kitu nitakiweka sawa. Yeye mwenyewe hajielewi. Usikute naye mwenyewe anapelekeshwa tu, hana analolijua. Kwa hiyo kuhusu hilo niachie mimi mwanangu, kila kitu nitaweka sawa.
Mama mdogo yuko wapi? Mwili wa dada Sima mpaka leo haujaonekana. Na baba mdogo je? Mimi siwezi kukaa kwenye nyumba kama hii mama.
Kwa hiyo sasa unataka kwenda wapi? Sasha, unaenda wapi? Simama kwanza. Unaenda wapi usiku kama huu? Dunia imeharibika mwanangu. Rudi ndani ulale. Hauna haja ya kuondoka saa hizi usiku. Nishakwambia kila kitu nitakifanya kitakuwa sawa. Wasiwasi wako nini?
Nawezaje kukaa kwenye jumba kama hili? Jumba lililojaa machozi na damu za watu. Nimeshajua ukweli. Baba yangu sio mtu mzuri. Ameumiza watu wengi sana.
Na leo utaumia sana.
Wewe ndo sababu ya sisi kupata maumivu.
Hivyo ndivyo alivyokufundisha mamako.
Mama yangu amenifundisha maadili mazuri sana. Lakini siku moja imenifumbua akili yangu na macho yangu na kujua ukweli kuhusu wewe.
Dhamira njema na mafundisho mema yanatoka kwako. Lakini wewe sasa hivi ni mnyama usioaminika.
Nimechafuka sana mikono yangu kwa ajili yenu, ili watoto wa matajiri msilale na njaa, na mke wa tajiri usiwe na shida. Lakini yote haya mmeyaona mimi sina maana. Sawa, nataka kuniacha peke yangu, nendeni.
Mwanangu, wewe ndio furaha yangu iliyobaki kwa sasa. Rudi ndani mama, twende ukalale. Kesho inshallah tutazungumza.
Asha mwanangu, usifikirie mimi naridhika na vitu anavyofanya baba yako au kile alichonifanyia kunishikia kisu mbele yako. Sijapenda.
Mama, mmeni confuse. Nimeogopa. Miaka yote hii nimekaa na nyinyi. Sijawahi kuona jambo kama hili likitokea. Lazima niogope mama.
Naelewa mwanangu, naelewa, ila siku nyingine sije kajirudia tena. Hii ya kusema unaondoka unaniacha mimi, unamkimbia baba yako au unanikimbia mimi? Sitaki. Mimi na wewe tutaachana pale nitakapokufa na utakaponipeleka kwenye nyumba yangu ya milele, ndipo mimi na wewe tunaachana. Naomba isije ikajirudia tena. Subiri. Nahisi kuna jambo haliko sawa nyumbani kwangu. Haya yote umeyataka wewe Bariki. Wewe ndio umesababisha kila kitu kinachoendelea ndani ya nyumba yangu. Na usikute kila kinachoendelea humu ndani wewe unakijua, na sababu ni wewe. Hili genge lako lilokuwa nje ni la kwako. Wewe ndio umelileta humu ndani. Bariki, nini?
Mke wangu, usiwe na wasiwasi. Hii familia haiwezi kuzulika. Mimi ndio naisimamia hii familia, na usalama wa familia hii uko kwenye mikono yangu. Mimi similiki genge, namiliki magenge makubwa na ya hatari. Wewe hupasi kuwa na pressure. Mimi nitahakikisha nailinda familia yangu hii, wala hilo halina shaka.
Yaani ninajuta sasa hivi. Najuta kwa kitendo cha mimi kumkabili shemeji yangu Dennis akubali kuingia ubia na wewe. Hizi mali zote tulizokuwa nazo, mabiashara, maviwanda, hii ni nguvu ya Dennis. Bila ya yeye sisi leo tusingekuwa hapa. Umemdhulumu Dennis mali zake, umemdhulumu Dennis uhai wake. Kwa nini lakini?
Dennis ni fungu la kukosa. Unaponitajia habari ya Dennis una maana gani? Usinitajie habari ya Dennis mimi.
Nataka ujue kitu kimoja. Mimi nilikuwa mwaminifu sana kwako, na sio hivi tu, hapana.
Ilikuwa kama ndugu, kwa sababu wewe ni shemeji yangu, kwa sababu tumeoa nyumba moja. Lakini leo unauvunja moyo wangu.
Kunywa kwanza kahawa bwana. Usiwe na pressure. Mr. Dennis, tulia. Yanazungumzika. Tatizo liko wapi?
Usiniambie nitulie. Usiniambie ili jambo linazungumzika. No, haiwezekani. Tena nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi wazo langu ndio nimeliweka kwenye kampuni mpaka wewe leo uko hivyo. Lakini wewe unataka kunidhulumu wazo langu kwa sababu leo una pesa. Lakini nikwambie, kaa ukijua muda ni mwalimu mzuri sana. Iko siku nilipopafungua nitapafunga.
Dennis, mawazo bila mtaji.
Unasema nini?
Mawazo bila mtaji hakuna kitu.
Huwezi kuwa na mtaji bila wazo. Wazo nilitoa mimi. Na ukumbuke mimi ni mwalimu wako. Mimi ndio nileta wazo kwako mpaka leo wewe unatamba, umekaa hapo, unakaa kwenye nyumba kubwa, unakunywa kahawa hapo, unakuja kuna mimi eti bwana Dennis karibu kahawa. Kunywa kahawa yako kama unaona msingi kahawa. No, sina haja kahawa yako. Ila tambua iko siku mtaji utarudi kwangu. Siku yoyote Bwana Bariki, nakuambia mtaji utarudi ndani mwangu kwa sababu ni haki yangu na mimi ndiye mwenye wazo. Ila kaa ujue kama nilivyokuambia, nilipopafungua nitapafunga. Bwana Bariki.
Watu ni njaa na tabu sana. Magige, njoo na Kambona kabla kuja kucha. Kuna kazi ya haraka sana. Sawa. Dennis, takumaliza wewe na familia yako. Kitakachotokea hutoweza kuamini. Na kuanzia leo sitaki kusikia unanitajia habari ya Dennis.
Vizuri. Leo nayakumbuka maneno ya shemeji yangu Dennis. Mbona unaondoka ghafla bila hata ya kuniaga? Niko ndani na kutayarishia chakula. Basi ingia hata ndani upate hata maji. Unaondoka kimya kimya. Kuna nini tena shemeji yangu?
Demi, mimi sina ugomvi na wewe. Mimi nina ugomvi na Bariki. Huyo. Bariki ni nyoka. Ana ndimi hizi mbili. Fai, kabadilika. Bariki unayemjua wewe sio huyo. Yaani kwa sababu unakaa naye utazidi kumuona tu.
Ina maana ule ugomvi haujaisha mpaka leo, au kuna kitu kingine kimezuka upya eh?
Bariki ni nyoka, ana ndimi mbili. Bariki amebadilika. Bariki unamjua wewe sio yule. Utamuona kwa sababu unaishi naye.
Shemeji yangu, mi kila kitu najua, vitu vyote vinavyoendelea mimi najua, lakini hili ni jambo la kawaida sana, tunaweza tukakaa tukaliongea eh? Na Bariki anaweza akaja akabadilika.
Unakumbuka wewe? Na unajua, sio kama hujui, ila nakukumbusha, unajua kabisa kwamba ili wazo langu mimi ndilifanya mkapata utajiri huu. Sikuleta wazo mimi hapa. Na wewe ukiwa shahidi wa kunishawishi mimi hapa. Uongo kweli?
Nakumbuka.
Unakumbuka? Lakini mume anavyofanya sio. Ila kama Utajiri huu mlioupata wote huu. Chanzo sio mimi, basi Mwenyezi Mungu atajua. Lakini kama utajiri huu mimi ndio chanzo na mimi nina haki yangu.
Lakini shemeji yangu, kumbuka kuwa sisi ni familia. Hicho kitu kaa ukijua. Kwa hiyo wewe unapaswa tukae pamoja chini tuyazungumze na haya mambo yatakwisha.
Siwezi kuongea naye tena. Bariki, mimi siwezi kuongea naye tena hata siku moja. Ila nimekwambia Mwenyezi Mungu anajua kama hizi mali mimi sikushiriki, sikutoa wazo langu humu, iko siku nitakuja kuipata. Kama sio mimi, binti yangu atakuja kuzipata. Naondoka. Mimi si maskini na umaskini wangu.
Shemeji. Shemeji aliniambia Bariki ana ndimi hizi, leo ndo naona ndimi yako ya pili. Kwa hichi unachonionyesha sikutegemea. Na sikumwamini Dennis, lakini leo ndo nakumbuka maneno yake. Na zitazidi kuishi fikra zake ndani ya nafsi yangu.
Zi,
So, unanikumbuka?
upo hai?
Hapana, nimekufa. Mr. Bariki, hivi kwa jinsi ambavyo ninavyoona ni mtu ambaye anajivunia sana ule ufalme wake aliyoujenga kwa kutumia damu, vilio, mateso ya watu kwa kujimilikisha kisicho halali yako. Sasa naona mambo yako si mabaya tena.
Bado nipo imara na bado nimesimama.
Amesimama. Sikia, wajiona umesimama, lakini mimi naona umekaa. Tena umekaa vibaya sana, na wakati huu sheria itafuata mkondo wake.
Sheria hii hii inayosimamia wana watu kama mimi,
Mr. Bariki, sio watu kama wewe. Sema majambazi, wezi, wauaji kama wewe. Narudia tena, safari hii sheria itafuata mkondo wake.
Bariki, hawa kina nani? Nimechoka Bariki. Nataka uniambie ukweli. Kila siku humu ndani kuna matatizo. Kila siku, leo hiki, kesho hichi, kesho kutwa hichi. Nachotaka kujua kutoka kwako, Dennis yuko wapi?
mambo huwa hayarudi nyuma. Unielewa?
Hayo sio majibu nayotarajia kutoka kwako. Nataka majibu sahihi.
Mr. Bariki, mkeo anataka majibu. Asichokijua ni kwamba hana jibu la kukupa, kwa sababu kila neno atakalolitoa ni hukumu kwake. Sasa leo ni siku ambayo sheria itatimilishwa. Una familia nzuri sana. Naona binti mzuri.
Ya, mtoto mzuri sana wewe.
Mzuri eh?
Ya.
Hivi Unamuona jinsi binti anavyomkumbatia mama yake. Vivyo hivyo wale watoto ambao wamekatishwa maisha yao, waliokufa kifo kisichostahili, ndivyo walivyokuwa wakikumbatia wazazi wao wakiomba msaada wa kuachwa. Lakini ikawa ndivyo sivyo. Una chaguo moja tu, tukamalizane nje au tuondoke na binti yako ili kuiokoa familia yako.
Hapo hapo.
No. Yeah. Chukua.
Msizuru familia yangu. Mimi ndo nahusika na hii familia. Familia yangu haihusiki. Na msiiguse.
Una haki ya kukaa kimya, kwa sababu chochote utakachokiongea kinaweza kutumika kama ushahidi dhidi yako.
Mama, lakini moyo unaniuma na nina wasiwasi. Kweli baba atarudi?
Mwanangu, damu za wenye haki huwa haziendi bure, na pale zinapodai Mungu ameziruhusu